Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue fursa hii kwanza na Naibu Spika na uongozi wote wa Bunge kwa kutupatia nafasi sisi wajumbe wa Kamati ya Afya na Masuala ya UKIMWI kuweza kuwasilisha wasilisho letu, na vile vile niwashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa michango mbalimbali walioitoa katika kuchangia taarifa yetu hii ya Kamati ya Afya na Masuala ya UKIMWI. Tunawashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa michango yenu. Mheshimiwa Mwenyekiti, michango imetolewa mingi, lakini kwa sababu leo zilikuwa ni kamati mbili zenye majukumu makubwa na mazito, waheshimiwa wabunge waliotoa maoni yao katika taarifa yetu ni wabunge watano, waziri mmoja na naibu waziri mmoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunashukuru na tunaendelea kusisitiza. Kwanza kabisa tunapongeza sana serikali, tunapongeza sana Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mama amefanya kazi kubwa sana katika sekta ya afya. Tumeona uwekezaji mkubwa uliofanyika katika sekta ya afya kwa ngazi ya msingi, kwa maana ya zahanati, vituo vya afya, lakini tunaona katika hospitali za wilaya. Tumeona uwekezaji mkubwa katika huduma za kati, hospitali za mkoa, hospitali za rufaa, lakini vile vile hospitali za kibingwa na ubingwa bobezi. Tumeona jinsi alivyoweza kununua vifaa mbalimbali vya vipimo, na sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, utaona majimbo mengi waheshimiwa wabunge wamegawa magari ya kubebea wagonjwa, yani ambulance. Hizi zote ni juhudi za Mheshimiwa Rais wetu. Tunampongeza sana kwa kweli Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, wabunge wamechangia na kwa kweli nishukuru wengi wamechangia na wamekubaliana na taarifa yetu ya kamati, na hasa pale kwenye maazimio yetu ambayo tumeyatoa, moja ikiwa ni kutoa azimio la kutolewa fedha, kuiomba serikali kuendelea kutoa fedha za miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha zilizotoka mpaka sasa hivi ni asilimia 26 tu. Kwa tunaona kwamba kidogo kwa mwaka huu kumekuwa na ucheleweshaji kidogo wa utoaji wa fedha. Wasiwasi wetu ile miradi iliyopangwa inaweza ikachelewa kutekelezeka au kukamilika. Na ikichelewa kukamilika maana yake ni kwamba Watanzania ndio wanaokosa huduma za afya. Kwa hiyo tunamuomba sana Waziri wa Fedha, nia ya mama ni kubwa ya kuwekeza, atoe fedha kwenye miradi ya afya ili kusudi miradi hii iwe endelevu na iweze kujenga na iweze kukamilika kwa wakati uliopangwa. Vile vile namshukuru sana Mheshimiwa Waziri, tumetoa azimio hapa kuona namna ya serikali kupunguza gap ya upungufu wa wagonjwa wa sekta ya afya. Tunashukuru kwamba serikali imetoa ajira, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna asilimia karibia 50 ya upungufu wa watumishi wa afya. Na hawa watumishi wapo, wasomi wapo, watoto wa Kitanzania wapo, na wapo ambao wanajitolea. Na tumesema wale wanaojitolea kwenye vituo vya afya wapewe kipaumbele kwa sababu wamekuwa ni wazalendo, wamejitoa na wanajitolea kufanya kazi za kutoa huduma kwa wananchi bila ajira, wamejitolea. Tunaomba sana wanapokwenda ku recruit, kwa maana ya kuchukua vijana kuwaajiri, wale waliojitolea waangalie namna ya kuwapa kipaumbele waweze kuajiriwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la ukosefu wa mtaji wa Bwali Kuu ya madawa, yani bilioni 561. Mheshimiwa Waziri amesema na ametuambia, ametuahidi tusubiri bunge la bajeti inayofuata. Lakini naomba nikumbushe bunge lake tukufu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye bajeti iliyopita tumepitisha kwamba MSD apewe mtaji. Leo tunapokwenda kwenye budget execution ni lazima wapewe kutokana na jinsi bunge lilivyopitisha. Tukichelewa atachelewa kufanya shughuli zake, atachelewa kununua dawa. Tutarudi kwenye lile tatizo la wabunge wanapokwenda kijijini wanakutana na tatizo la upungufu wa dawa, na kwa sababu MSD anasubiri fedha kutoka kwenye vituo. Tunaomba sana serikali, hebu tunapopitisha budget katika bunge letu tukufu, hebu muendelee kutoa jinsi mlivyopanga. Tumekubaliana MSD apewe mtaji wa bilioni 561 ili afanye shughuli zake ambazo tumemwongezea, ikiwa ni pamoja na uzalishaji wa dawa. Hilo tunaomba kusisitiza sana bunge lako tukufu, tupitishe maamuzi haya ili serikali ikatekeleze jambo hili.
Kuhusu uwekezaji mdogo wa viwanda vya dawa na vifaa tiba nchini, Mheshimiwa Mwenyekiti, wajasiriamali wanataka kuona usalama wa uwekezaji wao. Ili mtu aweze kuwekeza popote, anataka kuona ni jinsi gani atakavyowekeza ataweza kupata faida. Tunaomba sana serikali muweke kipaumbele katika uwekezaji wa viwanda vya vifaa tiba, madawa, kwa sababu ukiwekeza huko utakuwa umemkomboa Mtanzania atakayekuwa amepata ajira kwenye viwanda hivyo. Tutazalisha dawa kwa ajili ya mahitaji ya ndani ya nchi na tutaweza kuexport dawa hizi kwenda nje ya nchi, tutafanya biashara. Hicho anachokizungumza waheshimiwa wabunge, mambo ya balance of trade, mojawapo sisi ya dawa ambazo tutaweza kuzalisha hapa nchini, mojawapo ya bidhaa ambayo tutaweza kutoa nje au kuexport na kuweza kupata fedha za nje ni kutengeneza madawa. Na sisi geographical location ya Tanzania inaruhusu kuwekeza kwenye pharmaceutical industry ili tuweze kusave purpose ya kuwa na dawa zetu nchini, lakini vile vile kupeleka nchi jirani dawa, na sisi nchi yetu itakuwa imejiimarisha kiuchumi, na wakati huo tutakuwa tuna uhakika wa kuwa na dawa zetu wenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sana serikali itekeleze hili. Jambo jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la udhibiti wa chakula na vipodozi TMDA. Swala la TMDA kupewa jukumu la kusimamia dawa na vipodozi ni jambo la msingi. Ukimpa TBS anachoangalia ni standard, Mheshimiwa Mwenyekiti. Atakachotizama ukisema kwamba chupa hii ya maji ina nusu lita, ataangalia ina nusu lita kweli? Ina uzito wa gramu kadhaa, ni kweli? Maji yanatakiwa hivi, ni kweli? Lakini ile component iliyomo ndani kwamba kuna fluorine kiasi gani na ina usalama gani, mpe mwenye uwezo wa kuweza kufanya hizo analysis, na mwenye uwezo huo ni TFD, ni TMDA nani ambaye sasa hivi tunaita ni TFMDA, ni TFM nini, Tanzania Food and Drug Authority, TMDA. Mpe yeye, ndio ana maabara, ana wataalamu, na hata component zingine zinakuwa ni hatarishi katika afya ya binadamu, yeye ndio mwenye kuzitambua kwamba hii ni hatarishi na hiki ni kitu salama. Tumpe mwenye jukumu hilo, na kama ni mapato mwacheni TBS achukue, lakini usalama wa Watanzania kiafya yule ndio. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la changamoto za uendeshaji wa mfuko wa taifa wa bima ya afya, tumetoa mapendekezo yetu. Tunaomba sana waheshimiwa wajumbe, waheshimiwa wabunge, tuyapitishe haya. Usalama wa mfuko, tumemwambia Mheshimiwa Waziri kwenye vikao vyetu, boresha actuarial study katika TMD, nani, katika national wanasema NHIF, ili waweze kutoa hesabu inayokubalika. Unapolipa premium ndogo kuliko matibabu, mfuko utakufa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima zifanyike hesabu za uhakika, ikiwa ni pamoja na public facilities zinazopokea bima wanapopokea na kuwatibu wateja wao, lakini bima hiyo hiyo inakwenda kwenye private facilities, wale nao wanalalamika, sisi payroll yetu tunalipa wenyewe, kodi ziko 32 tunalipa wenyewe, maji utilities zote tunalipa wenyewe, lakini mteja huyu akienda kwenye hospitali ya taifa, payroll ni ya serikali, madaktari wanalipwa na serikali, hospitali za serikali hazilipi kodi. Sasa hapa hakuna fairness, kwa sababu hili shirika au hii NHIF ilivyoanzishwa, ilianzishwa kwa ajili ya watumishi wa serikali, lakini vile vile wakapata huduma kwenye public facilities. Ukienda na package hiyo hiyo kwenye public facilities, hawa watu hawawezi kutengeneza faida na tutawaonea. Kwa hiyo tunaomba sana warekebishe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, samahani. Waheshimiwa wabunge, kwa mujibu wa kanuni ya 34 fasili ya 5 nitaongeza muda nusu saa ili tumalize kazi hiyo mbele yetu. Mwenyekiti, endelea.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Tunaomba basi wakae warekebishe sheria, wakae pamoja, waje na package zinazoeleweka na bei elekezi zinazoeleweka, na upangaji wa bei elekezi ushirikishe wataalamu wote wa private pamoja na public sector, ili tuwe na fairness na Watanzania wawe wazi waweze kuona. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala jingine ni swala la kufutwa kwa taasisi ya chakula na lishe TFNC. Mheshimiwa Mwenyekiti, imetangazwa mashirika 16 yameunganishwa, mashirika 4 yamevunjwa. Tafsiri ya kuvunja ni kwamba umevunja lile shirika na majukumu yake labda yaende sehemu nyingine. Tunakubaliana Mheshimiwa Mwenyekiti, majukumu yaende sehemu nyingine, lakini shirika hili lilivyoanzishwa mwaka 1932 kabla hata tujapata uhuru, nia ilikuwa ni kuangalia afya ya wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikwambie Leo chumvi inawekewa iodine na TBS anahakikisha kwamba chumvi imewekewa nini? Iodine. Kwa nini waliweka iodine kwenye chumvi? Waligundua Tanzania inakabiliwa na upungufu wa madini joto, na ndio maana watu wanapata ugonjwa wa goita. Na leo tunavyozungumza tuna zero rate ya goita kwa sababu tuliweka iodine kwenye chumvi. Aliyeamua kuweka iodine kwenye chumvi lilikuwa ni hili shirika au taasisi iliyofanya research na kujua kuna upungufu wa iodine kwa Watanzania. Leo unaifuta, anakuambia Kitila, haya majukumu tunapewa kwenye halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakwenda kuua sekta ya lishe. Mheshimiwa Rais amekuwa ni kinara namba moja wa kuhakikisha kwamba lishe iwe bora, tujiepushe na utapiamlo, tujiepushe na magonjwa yasiyokuwa kuambukiza. Ni nani atakayesimama na kufanya research ya kujua tuna deficiency ya madini fulani katika sekta ya lishe? Ni huyu TFNC. Leo unamfuta eti kwa sababu sio shirika la umma, eti kwa sababu haleti faida. Unataka faida ya iodine deficiency? Faida ni usalama na uzima wa Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, IQ ya Watanzania, ya watoto wa Kitanzania inakuwa builded na components nyingi mtoto anapoumbwa akiwa tumboni. Zile nutrients anayejua ni hawa TFNC. Leo mama anakwenda kliniki anapewa iodine na ni anapewa iron pamoja na folic acid kama supplement, kwa sababu walijua kuna upungufu wa iron kwa mama mjamzito. Waliotoa maamuzi haya ni TFNC. Leo tunakwenda kuifuta, Mheshimiwa Mwenyekiti. Majukumu tunakwenda kuyadilute, kuyaingiza kwenye wizara ya maeneo mengine. Tutapunguza concentration ya swala la lishe. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba bunge lako liridhie, tusikubali hili kwa sababu tunakwenda kuua nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala jingine la udhibiti wa dawa za asili. Tumetoa pendekezo zidhibitiwe, pawe na accreditation. Dawa za asili zinazouzwa mtaani zingine zina ingredients ambazo zinaleta uhatarishi katika mwili wa binadamu. Zingine zinagawanywa katika high dose, zingine zinakuwa underdose. Kuna dawa zingine ukizitoa katika high dose unaenda kuua figo. Sasa hivi kuna high rate ya dialysis, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwa sababu ya matumizi mabaya ya dawa za asili na dawa zingine. Serikali lazima isimamie tiba za dawa asili, na hili linawezekana, na sisi tunaomba leo bunge lako tukufu lipitishe azimio hili. Baada ya kusema hayo, nakushukuru kwenye tume ya kudhibiti UKIMWI. Tunamshukuru sana dadangu Ndeliananga Umi, amezungumza vizuri, wamefanya kazi vizuri. 95 95 95, hongereni, hongera kwa Mheshimiwa Rais. Lakini bajeti ya mwaka bilioni 1.8, alafu wafadhili wanaleta bilioni 10 mpaka bilioni 20, tunaonekana sisi we are not serious with this. Tunaomba serikali itenge fedha dhidi ya mapambano ya ugonjwa wa UKIMWI ili kusudi tuendelee kuimarisha na kuondoa ugonjwa huu. Lakini vile vile, Mheshimiwa Mwenyekiti, sera ya UKIMWI ni tangu mwaka 2001, leo ni miaka 23. Imefika wakati, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali iangalie upya sera ya UKIMWI ili iweze kuendana na hali ya sasa hivi. Miaka 23 ni mingi, kuna achievements nyingi hapa katikati zimefanyika na mambo mengi yamefanyika. Kwa hiyo strategies ya mapambano ya dhidi ya UKIMWI lazima na yenyewe iwe modified. Kwa hiyo twende tubadilishe sera ili tuweze kuja na namna nyingine. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu, kabla sijatoa hoja Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimalizie samahani. Mheshimiwa Mpina alisema tunaongeza maazimio. Katika azimio nataka tuliongeze, Mheshimiwa Mpina, naomba nilisome Mheshimiwa Mwenyekiti. Anasema baada ya maelezo mengi kuhusiana na operation za kuongeza makalio na matiti, akasema pia anaomba kuongeza azimio kwenye kamati ya afya masuala ya UKIMWI kwamba bunge liazimie kwamba huduma ya kuongeza makalio na matiti zipigwe marufuku nchini na ufanyike uchunguzi wa kina kubaini kilicho nyuma ya pazia na kujua tumefikaje hapa, na kwamba wote waliohusika kuruhusu hospitali za umma kutoa huduma ya kuongeza makalio na matiti wachukuliwe hatua kali kwa mujibu wa sheria za nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndugu yangu Mpina, naomba nimweleze Mheshimiwa Waziri ametoa maelezo mazuri. Hizi huduma zinazotolewa ni huduma bobezi.
Katika huduma bobezi kuna component mbili, kuna reconstructive surgery pamoja na cosmetic surgery. Daktari anayesoma reconstructive surgery anasoma na cosmetic surgery, na hata uwekezaji aliyofanya Mama Samia Suluhu Hassan katika ngazi zote ikiwemo ya ubingwa na ubingwa bobezi pamoja na kusomesha wataalamu, wapo waliosomea mambo haya. Kuna wimbi kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, la Watanzania wanaokwenda Uturuki na nchi zingine, Uchina na maeneo mengine, wanakwenda kufanya kazi hizi au hizi plastic nini hizi cosmetic surgery kwa maana ya kutengeneza maumbo, lakini na wengine wanakwenda kufanya reconstructive. Mtu ana uzito mkubwa anakwenda kuwekewa kitu kinaitwa intragastric balloon kupunguza uzito. Hii sio cosmetic, hii ni reconstructive, kwa sababu mtu akipunguza uzito anajiondoa katika hatari ya kupata magonjwa. Sasa hizi procedures zinafanyika. Hii ya kuongeza matiti na matako nadhani imekuwa ni maarufu, lakini naomba nikutaarifu Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na huyu daktari wa Mloganzila aliyetangaza kwamba anawakaribisha wananchi waende wakafanye hizi procedure, mpaka leo hajajitokeza hata mmoja. Na hata akijitokeza kama amekuja na dola zake, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna tatizo gani akifanyiwa kwa hela zake? Kwa sababu hafanyiwi kwa kadi ya NHIF, amekuja na dola zake, badala ya kuzipeleka Uturuki, kwa nini asifanyiwe hapa na ikawa ni moja ya source of income? Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani kwa sababu hizi procedures zinakuwa regarded pamoja, zinakuwa zinasimamiwa na WHO na zimekubalika duniani, niombe hili azimio tusiliingize katika maazimio yetu, labda tuendelee kulifanyia kazi zaidi. Na baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu lipokee taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Afya na Masuala ya UKIMWI na kukubali maoni na mapendekezo yote kama yalivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Waipa zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.